Mambo vipi? Kama wewe ni mwanamke na bado hujui ni vitu gani vya muhimu unatakiwa uwe navyo katika pochi ambavyo hutakiwi kukosa ndani ya pochi yako, tafadhali ungana na mimi kwenye video hii niweze kuelekeza ni vitu gani vya muhimu hutakiwi kuvikosa ndani ya pochi yako. Naitwa SpecyDecorations. Kama bado huja subscribe katika chaneli yangu, tafadhali subscribe. Ukilipenda somo langu pia naomba usisite kucomment. Okay. Kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kukosa katika pochi yako ni leso au tishu. Kuna emergency za kusweti na hapa na pale umechafuka na vumbi, lazima utumie tishu au utumie leso ili uweze kujiweka sawa. Lakini vile vile kuna kitu kingine cha pili ambacho hutakiwi kukosa, jamani, ni taulo za kike. Mwanamke yoyote yule, yoyote yule anapaswa kubeba taulo za kike kwenye pochi yake muda wowote ule, kwa sababu kuna emergency, kuna mshtuko, unaweza ukajikuta umeshtuka mwenzangu, mambo yakaharibika na huna chochote na uko sehemu mbaya. Lakini vile vile kitu cha tatu ni kwamba hutakiwi kukosa pesa. Pesa yoyote ile, iwe ni shilingi 1000, shilingi 2000, lakini hutakiwi kukosa pesa ya dharura ndani ya pochi yako. Lakini vile vile kitu cha muhimu zaidi ni kitambulisho chako. Kitambulisho kitawaonyesha watu wewe ni nani in case umepata dharura, kuna ajali, kuna vitu vya hapa na pale. Kitambulisho chako kinaweza kikawaelekeza watu wewe ni nani, unatoka wapi. Okay, kitambulisho kisikosekane pia katika pochi yako. Lakini vile vile kuna kitu kingine ni deodorant au perfume. Hivyo ni vitu vya muhimu sana kwenye masuala, unaweza kuwa umesweat na nini, hujisikii vizuri, unaweza ukatumia hizo ukajiweka fresh. Okay, lakini vile vile kuna kitu kingine cha muhimu japokuwa sio kwa wote au sio wakati wote, ni notebook na kalamu. Hiki sio muhimu sana kwa wadada wote, kwa sababu kuna wengine ambao wanajua kabisa mimi natoka hapa na kwenda sehemu fulani, nafanya hivi na hivi, narudi nyumbani. Lakini kuna wale watu wanajua kabisa natoka hapa na kwenda kukutana na mtu fulani sehemu fulani. Kuna baadhi ya vitu lazima utahitaji kutake note. Sasa kama huna hicho kitu utaanza tena kuingia gharama mara mbili, au matokeo yake unajikuta umesahau baadhi ya vitu ambavyo mlikuwa mnajadiliana kwa wakati ule. Okay, lakini kitu kingine kwa watumiaji wa hiki kitu usisite kukibeba ni lipstick. Hakikisha unabeba lipstick kama wewe ni mtumiaji mzuri wa lipstick, usikose, kwa sababu kuna mambo mengi. Lipstick ina mtindo wa kupungua au ikapukutika ukuta imeisha kabisa kwenye mdomo wako. Ili ujiweke smart muda wote, hakikisha hukosi lipstick katika mdomo, katika pochi yako. Lakini kitu cha mwisho ni stick au toothpick. Hiki ni muhimu sana in case umepita sehemu umekula, hakuna stick, hakuna chochote. Kitakusaidia pia kukuweka fresh, ukajitoa baadhi ya uchafu katika mdomo wako na ukawa vizuri. Okay, kama umependa somo langu la leo, usisite kucomment hapo chini kwa masomo mengine mazuri, usisahau kusubscribe.